Nimekuja na shida.
Changamoto gani?
Si sawa. Ila mimi nina matatizo yangu na imani utanisaidia vizuri. Cha kwanza, nimekuja unisaidie unipatie dawa nivuke mwaka. La pili, nahitaji dawa ya mvuto. Maana na mambo yangu hayaendi.
Wewe binti, usitake yanitokea matatizo kama yalivyonitokea mwaka jana. Mwaka jana yalinitokea matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kwanza, hivi ni nani wewe aliyokuambia kama mimi najua dawa? Ni nani aliyokuambia?
Leo hii unaniuliza mimi nani kaniambia? Vipi?
Sikiliza nikwambie kitu wewe binti. Sawa? Kama nilivyokuambia, usitake nitokee matatizo kama yalivyonitokea mwaka jana. Umenielewa? Tena naomba unyanyuke haraka iwezekanavyo uondoke kwenye mji wangu.
Kwani una nini?
Nimesema naomba uondoke, sitaki matatizo. Nielewe. Nyanyuka uondoke.
Lakini na shida kweli, naomba unisikilize hata kidogo.
Nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya. Naomba uondoke. Ondoka. Tena ole wako nikuone umekuja tena kwenye mji wangu. Nitakufanya kitu kibaya. Huyu vipi? Watu wamekaa na mawazo yao, anakuja anaweza kutuchanganya. Ha.
Nachindi chalala kichapa magara ndachero arachalio mamangwe. Ulienda kuchukua dawa ya kuvuka mwaka na ya mvuto. Sikia, na mwaka uvuki, kinachokukuta ni ishi.
Chayo naanga mchana uone hata aibu.
Yaani mwanangu huna hata aibu naanga mchana mida hii jua kali.
Sasa mchawi kabisa tunakuona mchawi.
Nyie
Wewe jamaa mchawi. Wewe mchawi bwana, wewe mchawi. Wewe mchawi usiwange mchana. Wangu una hata aibu bwana.
Na chindi chalala kichapa magara ndacheroba rika saka rabo seke. Sasa sikilizeni.
Tusamee blaza.
Hiki ndo kinachowakuta.
Blaza.
Hilo usijali. Hilo nitafanya kazi kwa umakini wa hali ya juu. Nitalifanyia kazi kwa kupinga hao wachawi, washirikina wanaosababisha watu, yaani wanataka watu wasivuke mwaka ipaswavyo. Hilo mimi nitalitekeleza. Kwa sababu ni watu tusali sana, tukemee hizo roho za kishetani, roho za kishirikina, za magonjwa, za mapepo, tukemee kabisa katika kijiji chetu kiwe na salama.
Ah, kumbe wewe unahamasisha watu wafanye ibada kwa kuwa wewe ni mtoto wa mwenyekiti, si ndio?
Subiri sasa, kikukute kitu mpaka ushangae.
Sasa ngoja nikuonyeshe. Huu mwaka lazima tufurahie.
Na mwaka lazima kuna watu tuwanyoshe.
Usijali, huu mwaka lazima tuenjoy. Na watu lazima tuwanyoshe.
Na chindi chalala kichapa magara ndacheroba.
Yaani mimi mwaka mzima hata siuelewi. Naona unaishaisha tu madeni madeni fulani yani.
Yaani wewe dada, yani wewe ndio ulivyo. Wewe madeni madeni, mwili Mungu kakupa mwili nyumba. Umeshindwa kutafuta hata mtu kabisa ana hata IST akakusaidia kulipa hayo madeni. Wewe kila siku madeni madeni madeni, huu mwaka utaishije? Olele kalikwenda kalirudi. Mwili wote huu.
Yaani naona nyewe kama kwenu si. Maana mwaka. Maana alonikuta.
Mnadhani mwaka mtatoboa? Mnadhani mwaka mtamaliza salama? Sinaongea na nyinyi.
Nasikilizeni kwa makini. Pokea hiyo.
We Aklamu. Aklamu. Wewe.
Vipi sasa? Ah. Hakuna mtoto wangu. Ah.
Eh?
Nini
Haujui kama huu mwaka mpya huu?
Najua nikila hapa.
Yaani wewe mtoto.
Mimi naota kuna bebo au kitu unanibeba beba kichawi au kitu kunaribia sasa.
He? Kwa hiyo nimekosea? Si nimekuja kuamsha twende tukasherehekee mwaka mpya.
Basi umeniamsha kistaarabu au simwezi singeamka.
Waombe hela. Nimekukera nini muda wote nakupigia makelele Aklamu, Aklamu amka.
Ah.
Uliitika wewe? Kasherehekee.